مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اهدنا الصراط المستقيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي بعثه الله في أمة إلا كان له حواريون وأصحابه يأخذون بسنته ويقتدون بأمره، ثم من بعدهم تخلف خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جهده بيده فهو مؤمن، فمن جهده بلسانه فهو مؤمن، فمن جهده بقلبه فهو مؤمن، وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Amma ba'du, ama wazee wangu katika imani na ndugu zangu katika Uislamu, kwanza tunamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa sana na uwezo wake ametujalia kukaa katika majalisi ya kheri na kuweza kupata chakula cha roho. Yaani hapa tuko katika neema kubwa sana na tupo katika mazingira ya kimalaika, kwa sababu tangu jana Ijumaa tuko katika nuru, tunapewa mawaidha mbalimbali, na tuko katika uwanja ambao jina la Allah linatajwa tangu jana. Na Allahu Subhanahu wa Ta'ala ana kundi la malaika analituma katika dunia. Hilo kundi la malaika linatumwa duniani, kazi yao moja tu, yaltamisuna ahla dhikri, kuwatafuta watu wanaomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha wajadu, pindi wanapowakuta watu wamekaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale malaika wanaitana wanasema, haluma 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 ila hajatikum, njoni njoni njoni, ile shida yenu mnayoitafuta iko katika mji fulani au katika mtaa fulani. Wale malaika wanateremka. Baada kuteremka, fayakhafunahum bijanahatihim, wanawafunika wale watu mbawa za rehma, halafu wanajipanga safu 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 mpaka mbinguni. Wakifika mbinguni, fayasalhum rabbuhum wa huwa a'lam bihim, Allahu subhanahu wa ta'ala anawauliza wale malaika, hali ya kuwa anajua yeye Allah kwamba hawa malaika wanatoka wapi, lakini anawauliza kwa nini? Kwa sababu pale tulipotaka kuumbwa sisi binadamu, malaika walisema, ya Rabbi, usimuumbe mwanadamu, atamwaga damu na kufanya ufisadi katika ardhi. Sisi malaika tunakusabihi wewe na tunakutakasa wewe, usiwaumbe. Lakini sasa Allah anawauliza, nyinyi malaika zangu mnatokea wapi? Malaika wanajibu, ya Rabbi, sisi tunatoka duniani. Fawajadu fulani wa fulani, tumewakuta fulani na fulani wamekaa kwa ajili yako, wanasomeana kitabu chako, wanakutaja wewe Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah, kumepatikana mjadala ndugu zangu, baina ya malaika, baina ya Allah na sisi tulokaa hapa, na sisi tulokaa katika majalisi ya kheri. Allah anawauliza malaika, ma turidun, nini wanachotaka watu? Malaika wanajibu, ya Rabbi, yuriduna aljanna, hawa watu wanataka pepo ya Rabbi. Allah anawauliza malaika, hal taruha aljanna, je, pepo wamewahi kuiona? Malaika wanajibu, ya Rabbi, lam tarauha aljanna, hawajapatapo kuiona ya Rabbi pepo. Pepo ndugu zangu hatujaiona. Tunasikia kwamba kuna pepo. Ngojeni nikuhadisieni kidogo muione pepo ilivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Yunadi almunadi, atatangaza mwenye kutangaza. Idha dakhala aljanna ahli aljanna, watakapoingia peponi watu wa peponi, atatangaza mwenye kutangaza baada ya watu kuingia katika janna. Malaika atasimama atawaambia mambo manne. Jambo la mwanzo atawaambia, innakum antahayu fala tamutu abadan, wallahi leo mnaingia katika pepo, hakuna kufa milele. Tangazo la mwanzo wataambiwa mnaingia katika pepo, hamufi tena, mutaishi milele. Lakini duniani hata uwe na jumba zuri umetengeneza kwa taizi, mpaka ukiingia ndani unakunja nguo utafikiri unazama baharini, lakini we ni maiti mtarajiwa. Duniani we ni maiti mtarajiwa, panga pangua, mauti yanakuja, wala hayana mswalie mtume wala hayana msamaha. Lakini akhira, tangazo la mwanzo litakalotangazwa kwamba watu wataingia peponi, wataishi milele. Tangazo la pili watakalotangaziwa watu wa peponi, wataambiwa innakum antashubu fala tahramu abada, mtakuwa vijana wala hamtokuwa tena babu kizee wala bibi kizee. Watu wote peponi watakuwa ni vijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la khalqi rajul wahid, umbile la mtu mmoja peponi, yani urefu wake, ule urefu wa mtu wa peponi, hatutokuwa kama hivi tulivyo leo. Urefu wa mtu wa peponi situna dhiraa fi sama, kama abihi Adam, kama umbile la baba yetu Adam ndivyo tutakavyokuwa peponi. Adam alayhi salam urefu wake alikuwa situna dhiraa fi sama, ni dhiraa 60 kwenda mbinguni. Dhiraa ni hii, hisabu mpaka ifike 60 ndo urefu wa Nabii Adam. Ina maana jitu la peponi kile kitanda chake kuanzia hapa mpaka vyooni kule, hicho ni kitanda tu, yani utakuwa ni jitu jitu, guu guu, fua ni kifua. Hui tena dhaifu wala hui tena mfupi, ni jitu la kweli kweli peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idh talat almar'ati ahla aljanna idh talat ahli al-ard ladhaat ma bainahuma, laiti mwanamke mmoja wa peponi engelichomoza katika anga ya dunia, mwanamke huyu mmoja engelichomoza katika anga ya dunia, ingelizima nuru ya jua na ingelizima nuru ya mwezi, kutokana na uzuri wa mwanamke wa peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mughsukihima min wara lahma min alhas, mpaka ubongo katika mifupa yule mwanamke atakuwa anaonekana jinsi anavyomeremeta kwa uzuri. Allahu subhanahu wa ta'ala, yani umbile litakuwa kama Nabii Adam. Mwanamke wa peponi lile buno itakuwa kama mibuyu mitatu, buno tu, guu ni guu kweli kweli, fua ni fua kweli kweli, jicho kama kikombe. Tena Allah mwenyewe anasema wahullu asawira min fidda, atawavisha vikuku vya fedha kwenye miguu yao, mpaka wakitembea wale wanawake utasikia vitu kwanjang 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 kwanjang, wamevishwa vikuku vya fedha ndani ya miguu yao. Wasakahum rabbuhum sharaban tahura, na watawanywesha Mwenyezi Mungu kinywaji safi kabisa. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum, Allah tujalie miongoni mwa hao. Hiyo ndo pepo jamani, mnaitaka? Mnaitaka? Lakini mnaogopa kufa. Huwezi kuingia peponi mpaka ufe. Kufa tunaogopa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil janna sukan, hakika katika pepo kuna supermarket. Yatunaha kula aljuma, watu watakwenda supermarket ya Mwenyezi Mungu kila siku ya Ijumaa. Hapa Ijumaa duniani Tulikuwa tunakwenda misikitini kufanya ibada, lakini peponi siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya kwenda kutembea shopping katika supermarket aloitayarisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Watakapofika katika supermarket, fatahubu rihu shimal, utavuma upepo mkali sana kutoka sehemu za kaskazini. Kazi yake nini huo upepo? Fatakshaw fi wujuhihim wa thiyabihim, utawapuliza katika nyuso zao na katika nguo zao. Fayazdaduna husnan wa jamal, watazidi wale wanaume uzuri na kupendeza. Farjiuna ila ahlihim, watarejea kwenye magorofa yao kwa wake zao. Wakati wanarejea wale wake zao wanawaambia, wallahi lakad izdadtum ba'dana husnan wa jamal, wallahi waume zetu leo mmezidi uzuri na kupendeza. Na wale wanaume wanawaambia, wa antum kadhalik, na nyinyi pia vile vile mmezidi uzuri na kupendeza. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu tujalie sisi miongoni mwao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil janna latarauna alghuraf kama tatarauna alkawkab ad-duri, hakika peponi mutayaona magorofa kama mnavyoona nyota mbinguni. Tufali lake dhahabu, mchanga wake zafarani. Hiyo ndo pepo ndugu zanguni. Tufali ni dhahabu, mchanga ni zafarani. Kutoka gorofa moja kwenda gorofa la pili, kama baina samai wal ardh, kama baina ya mbingu na ardhi. Kuna gorofa linaofika kama hapo dunia nzima. Gorofa kubwa kabisa duniani ni hoteli ambayo iko Dubai, ina ghorofa 160, iko ndani ya Dubai. Ndo gorofa kubwa duniani. Na hilo ukifika ghorofa 100 unapimwa pressure. Kama mbovu huendi tena angani, kama mzima unaruhusiwa uende. Ndo gorofa kubwa duniani. Lakini akhera unaambiwa gorofa kutoka gorofa moja kama baina mbingu na ardhi. Hilo ni palace, tufali lake dhahabu, mchanga wake zafarani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawasimulia masahaba jinsi pepo ilivyo, masahaba ikafika hadi wakashangaa, wakamwambia Rasulullah, tilka manazilil anbiya, je, hayo ni majumba ya manabii? La yablu ghairuhum, hawatoingia walokuwa si manabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki imo mikononi mwake. Anasema rijalun amanu billah, hao watakaoingia peponi ni wanaume walomuamini Allah. Wasadakul mursalina, na wakasadikisha mitume. Imani kama alivyosema amiri wangu Amiri Fimbo, kinyume cha imani unakuwa mshirikina, na watu wengi ni washirikina, wachache sana ndo watu wazuri, watu wengi sana ni washirikina. Na kuna ushirikina wa kuabudia sanamu, kuna ushirikina wa kuabudia kaburi, kuna ushirikina wa kuabudia pango, kuna ushirikina wa kumwabudia mtu, kuna ushirikina wa kuogopa kiumbe ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna uchawi. Uchawi ndo balaa kubwa sana katika dunia. Na uchawi, kwa nini watu sana wanapenda uchawi? Sababu wengine wanapenda vyeo. Mtu ukipenda cheo basi lazima utakuwa mwanga na utawatandika wenzako vizuri duniani kwa sababu unapenda cheo, na utawaumiza wenzako sana duniani kwa sababu unapenda cheo. Lakini uchawi, kuna mama mmoja hivi karibuni, toto zuri la Kiarabu maskini, ukiliona hurudi mara mbili, utataka umuoe, lakini haoleki. Lakini nini?
Haoleki. Nikamuuliza kwa nini sioleki? Ananiambia unaniona mimi hapa, yaani akikupitia huyo mwanamke utataka umuoe haraka haraka, lakini haoleki. Yeye ananiambia mimi sioleki. Namuuliza kwa nini? Ananiambia nishaolewa na wanaume wanne na wote wamekimbia bila kutaka. Nikamuuliza kwa nini wamekimbia? Anaambia mume wa kwanza kanioa, aliponioa mimi nikapigwa kombora, nikawa na bleed na bleed na bleed na bleed, akiniacha tu nimepona. Nikaolewa na mume wa pili. Nilipoolewa na mume wa pili, mtandao nikawa na bleed na bleed na bleed na bleed, aliponiacha nimepoa. Nikaolewa na mume wa tatu, anasema akawa ana bleed ana bleed ana bleed, lakini na yule mume ikafika nyakati za usiku, anaingia chumbani kwa mkewe, anakabwa roho, halafu anavutwa sehemu za siri na mtu asomuona. Huyu mume wa tatu huyu, ikawa pia yule shetani anajilia vitu, anamuingilia yule mwanamme. Basi yule mwanamme hakusema ile siri kama anaingiliwa yeye, aliandika talaka ti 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 ti. Jamaa wamekaa shura, wanamuuliza wewe, mbona umemwacha mke hatuoni sababu? Anasema hapasemeki. Kumbe keshapigwa vitu na shetani yeye mwenyewe hasemi. Kwa hiyo uchawi ni balaa kubwa ndugu zangu katika dunia. Mwingine, kuna kijana naye mdogo, siku hiyo nimekaa kwenye mawaidha, nasikiliza mawaidha, akaja mpaka pale nimekaa na mamake, akanigonga yule mtoto, akanambia ustazi njoo. Nikatoka nje, tukafatana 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 mpaka tumefika sehemu, wakanieka kitako yeye na mamake. Yule kijana ni mdogo sana, mamake ananambia unamuona huyu? Namwambia naam, namuona. Ananambia huyu kijana keshaoa wake wanne. Keshaoa wake wangapi? Wake wanne. Lakini kila mwanamke anaomuoa anakuja shetani mwanamke anamfanyia vituko mpaka talaka inatoka bila kutaka mwenyewe. Yule shetani anamwambia mwanamme, hapa hukai na mke kama hujanioa mie. Chuma hicho shetani la kichawi. Haya, akaachwa mwanamke yule wa kwanza, akaoa tena mwanamke wa pili. Alipooa mwanamke wa pili pia naye vile vile akafanyiwa uchawi kweli kweli, akatandikwa na yule shetani, talaka ikatoka. Akaoa mwanamke wa tatu. Alipooa mwanamke wa tatu pia yule shetani akamwendea yule mwanamke akamtandika, talaka ikatoka. Akamuoa mwanamke wa nne. Sasa anataka kwenda kuoa mwenyewe. Yule kijana akachukua makabati, vitanda, ndo mahari apeleke, kayaeka ukumbini kwao. Advertise hajapata kuiona maisha yake. Yale mahari aliyoyaeka ukumbini, makabati na vitanda, yanabebwa na kiumbe asiyemuona, yanapelekwa nje. Yakifika mlangoni, mwingine anarejesha ndani. Mshawahi kuyaona hayo? Ndio nikakwambia hey, katika nchi duniani ambayo imehitimu kwa uchawi, Zanzibar inaongoza. Wazungu wote wanapaheshimu hapa, na watu wa Zanzibar wakikutandika hawakutandiki kitoto, wanakutandika vizuri. Nigeria inasifika kwa uchawi, lakini Nigeria cha mtoto, uchawi wao ni mitishamba, wanatumia mitishamba, lakini Zanzibar shetani kwa shetani, mwanangu. Kwa hiyo lazima ni balaa katika dunia. Kuna mwingine alikwenda kuoa, baada ya kuoa akawa mwanamme anapigwa bakora na watu wasomuona. Alikaa naye siku tatu tu, mwanamke akamuacha. Kumbe yule mwanamke aliyemuoa alikuwa keshaolewa diningi, maskini, ni mke wa watu, na wanamwambia wale magwiji kwamba wewe Huyu ni mke wetu, huwezi kumuoa wewe. Kwa hiyo uchawi ni balaa. Na kuna watu wanaumwa sana katika dunia, wanaumwa sana. Na Muislamu unatakiwa ujigadi kwa dua, usijiache, usome sana dua za kinga, usijiache, kwa sababu kuna wengine ndio hivyo, mwanamke ana bleed, ana bleed, ana bleed, lakini ukiwa na bleed dawa yako ndogo tu, ukitaka kukomesha dawa, yani usiblidi mwanamke. Kama una bleed, ushamaliza hospitali zote, ushamaliza dawa zote, bado una bleed, basi dawa yako ndogo tu, kachimbe mzizi wa mbaazi. Ukisha uchimba mzizi wa mbaazi uchemshe, halafu tia na chumvi ya mawe, tia na majani ya mparachichi, kunywa, tayari bleed itaondoka moja kwa moja. Hilo ni bomu na skadi. Na ukitaka kuwakomesha wachawi wasikuumize katika mwili wako, na kupeni dawa zawadi hiyo. Kachukue jivu kwenye jiko. Jivu kwenye nini? Kwenye jiko. Jivu si mnalijua? Lile bomu lile, nyuklia tena. Unalichukua jivu kwenye jiko, unalitia kwenye bakuli, unalikamulia ndimu, unalipiga alamnashraha 7, halafu jipake kwenye mwili wako usiku. Atakayekuja ataungua kama makaa. Mmefahamiana? Mimi mwenzenu nimefungua mtambo wa kuwakamata wachawi. Huo mtambo huo nimeufungua, na jamaa walijaribu sana kutaka kunimaliza, lakini walipigwa pingu wasizotarajia. Nimeufungua mtambo, lakini ni siri, simwambii mtu. Ukitupa tu kombora umenaswa, ukitupa kombora umenaswa. Nimeufungua na una satellite. Mtashangaa nasema kwa maana yangu. Ndugu zangu, Waislamu wanateswa sana na maradhi. Kuna wengine wanakuwa wanavimba tumbo. Kuna mmoja akavimbishwa tumbo kama mjamzito. Madaktari hospitali kufika washamtibu, wamemwambia rudi nyumbani. Mwanamke kavimbishwa tumbo, wamemwambia rudi nyumbani. Akapewa simu siku hiyo, akanambia, ustazi, nimeenda hospitali wamenambia rudi. Nikamwambia tulia mama, utapoa. Ndani ya wiki tu nilipompelekea ule mtambo, tumbo lote limerudi. Tumbo lote limefanya nini? Limerudi, na ule uchawi wake umeondoka. Kwa hiyo duniani kuna watu hatari katika dunia, na kuna watu hawapigiki kirahisi. Unaweza ukajaribu kutaka kuwaua kiuchawi, lakini hawapigiki kirahisi. Na ukijaribu kutaka kuwamaliza, unaweza ukafa wewe bila kutaka. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde. Kwa hivyo wale ambao wana uvimbe kila wakati, basi dawa yake, wanataka kuuyayusha uvimbe kwenye tumbo, wakachukue sik pamoja na asali wachanganye pamoja, wawe wanakunywa, utayayuka uvimbe wao. Kuna wanaume wengine wanazibwa mikojo mpaka wapelekwe operation. Mikojo inaziba haitoki, wanapigwa kombora la aina hiyo, mkojo hautoki, wanakwenda kufanywa operation. Mwingine anapasuliwa ubavuni, mkojo unatolewa kwa mpira. Sasa nakupa dawa ambayo itazibua mikojo yako bila kwenda operation. Nikwambieni sikwambieni? Kachimbe mzizi wa mua. Mzizi wa nini? Huu mua unauona porini, unauzarau zarau. Ukiuchimba mzizi wa mua, basi moja kwa moja ukichemsha, halafu ukanywa yale maji yake, uchafu wote unaoziba mikojo utaondoka na utapona kesi ya kuuziba mkojo. Kwa hiyo hiyo ni zawadi nakupeni. Hali kadhalika kuna mwingine ana kidonda sugu kimekosa Kila siku anakitia dawa hakiponi. Dawa yake ni moto. Dawa yake ni nini? Moto. Chukua kuni ile alafu isogeze katika nini? Kidonda. Usijichome, isogeze karibu na kidonda. Ule mvuke ukipiga inaua wale wadudu, muda mfupi utapoa. Na kama una majipu ya usaha yanatoka kwenye mwili wako kila wakati, kachume jani la mpera kula, yatasafika majipu yote mwilini mwako. Na ukitaka kung'oa vitu vilivyofukiwa na wachawi, nikwambieni, nataka kujua vitu vilozikwa ardhini, unataka sasa kuvitoa vifufuke katika ardhi, soma idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ipige mara 7, basi vitatoka. Soma idha shamsu kuwirat mara 7, vitatoka vilivyozikwa ardhini. Soma la uksimu biyaumil qiyama mara 10, vitatoka vilivyozikwa ardhini. Soma idha shamsu kuwirat, vitatoka vilivyozikwa ardhini. Soma ayatul kursiyu, vitafufuka vilivyoko ardhini. Haya, hapo nilikuwa nakupeni faida kidogo. Sasa naingia katika mada. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshakufa, hayupo tena duniani. Abubakar ameshakufa, hayupo tena duniani. Omar bin Khattabi ameshakufa, hayupo tena duniani. Ali bin Abi Talib ameshakufa, hayupo tena duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya katika Qur'an. Aya hiyo iko katika Surat Ali Imran aya 114. Inasema hivi: wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kad khalat min qablihi rusul, huko nyuma huko imepita mitume mingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anatuambia katika aya hii kwamba huko nyuma imepita mitume mingi sana. Kapita Nabii Adam kaupigania Uislamu, kapita Nabii Idris kaupigania Uislamu, kapita Nabii Nuhu kaupigania Uislamu, kapita Nabii Yakub, Nabii Hud, Nabii Saleh, wote wameupigania Uislamu. Sasa Allah anatuuliza suala, afa immat, iwapo huyu Muhammad atakufa au kutila au atauawa katika uwanja wa vita, nkalabtu ala kabikum, nyinyi Waislamu ndo mtarudi nyuma kwa visigino vyenu, hamtoupigania tena Uislamu? Naam, leo Waislamu tumerudi nyuma. Leo katika kila watu 1000 hisabu katika mtaa, 999 katika Waislamu wamezama katika dunia kichwa na miguu. Atatoka mwanaharakati mmoja tu katika kila watu 1000. Na huyo mwanaharakati mmoja atakayepigania dini, yeye atapata tabu sana, atapata dhiki sana. Hivi karibuni tulikuwa tumetoka kwenye makundi ya mwaliko kuelekea sehemu mbalimbali. Mimi nilipangiwa katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini wakati nimepangiwa katika mkoa wa Dar es Salaam, tulitembelea maeneo tofauti katika kufanya kazi ya dawa, lakini nikapita katika mkoa wa Pwani, nikakuta hali ya Uislamu ni mbaya sana. Baadhi ya misikiti nimejikuta na swali mimi na watu wawili nyuma. Baadhi ya misikiti haina watu, baadhi ya misikiti mahudhurio yao ni watu wachache. Katika mkoa wa Pwani 100% ni Waislamu watupu tangu historia kwa wazee wetu, lakini wengi wameacha ibada ya swala Na wameingia katika amali ya pombe na miziki na mambo mengineyo. Kwa hiyo inahitaji tupeleke makundi kule tukaifanye kazi ya Allah. Na baadhi ya misikiti unaweza kwenda wenyewe hawataki kabisa uzungumze mawaidha. Hawataki kabisa uzungumze mawaidha. Na wanakuambia hapa, bwana wewe wacha tangazo tu la karatasi, sisi mawaidha hatutaki. Misikitini huko. Sasa kazi ya dawa inatakiwa iendelee kufanywa kwa sababu hali ya umma iko mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo Mtume Muhammad yeye alifanya dawa takriban miaka 23. 40 kabla ya utume, 23 ndo kamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika umri wa miaka 63, Allah amechukua roho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, tunazungumza katika dunia, Nabii Muhammad ameshakufa. Lakini amekufa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado dunia inaendelea. Wanazaliwa watu Marekani sasa hivi hawamjui Allah, Ufaransa watu hawamjui Allah, Ujerumani hawamjui Allah, Italy hawamjui Allah, China hawamjui Allah, Japani, Cameroon, DRC, Ivory Coast, Nigeria, kote watu hawamjui Allah. Nani sasa atakuja ikomboa dunia? Nabii Muhammad kesha kufa. Nani sasa ataikomboa dunia, kuitoa katika madhambi na kuipeleka katika nuru, kuitoa katika dhulma na kuipeleka katika uadilifu? Nani sasa ataikomboa dunia? Ni mimi na wewe. Je, tuko tayari? Tuko tayari? Hebu tunyooshe mkono kama kweli tuko tayari. Msikiti mzima na akina mama mko tayari? Wao pia na wao wanasema wako tayari. Ndugu zangu katika imani, wanaume sote kwanza tubadilike. Mmefahamiana? Tupendelee kuvaa mavazi ya kanzu haya. Je, mtakuwa tayari? Hebu nyosheni mkono. Na wanaume sote tubadilike, tuweke ndevu. Mtakuwa tayari? Hebu nyosheni mkono. Nikija vitu namna hii, kwa maana kwa mfano tungelikuwa tuko watu 7,000, mumevaa kama hivi nilivyovaa mimi, halafu mnatembea tu barabarani hamsemi chochote, basi makafiri wengekwenda mbio mpaka chini ya mvungu wa kitanda, mngekuwa mnatisha. Lakini leo athari ya watu wema imefutika katika nyuso zetu. Leo unamkuta Muislamu anakata kiduku, anavuta sigara paketi 3 kwa siku anamaliza, anavuta bangi, anakula madawa ya kulevya. Haya tabia mbaya hiyo utamuathiri nani? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukipigania alichokipigania Mtume Muhammad, je, tuko tayari? Amiri Fimbo amesema markazi kweli tushazijenga. Tuna hapa, tuna Fuoni, tuna Kidoti, kuna Njombe, kuna Mbeya, kuna Dodoma tutakwenda, kuna wapi Iringa, zote markazi hizo. Sasa markazi inachotakiwa ni dawa iendelee, makundi yaje yatoke, tukaitangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Je, mko tayari? Nani anasema yuko tayari miezi 4 kwenda kozi kwanza? Miezi 4, wasimame wale wa miezi 4, wasimame wa miezi 4, wakae pale, wakae pale pembeni. Na nani anasema yeye siku 40? Anyoshe mkono. Hii ndo kazi ndugu zanguni. Ukitaka hasa duniani Mwenyezi Mungu awe rafiki yako na Mwenyezi Mungu akupende duniani, basi simama kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu. Simama kwenye, na hakuna raha ndugu zanguni katika dunia kama kushikamana na dini. Na ukishikamana na dini utaona maajabu mengi katika ulimwengu.
Kwa hiyo siku 40, nani yuko tayari? Mashaallah, simama. Na mwisho siku 3 inshallah. Mwisho siku 3. Simameni. Siku 3 inshallah. Jamani, ukiwa unafanya hii kazi ya da'wa, dua zako zitakubaliwa na Allah atakuwa rafiki yako, na Allah atakupenda, na malaika watakuwa pia ni rafiki zako, na atakupa ufahamu wa kuujua Qur'ani, na atakupa ufahamu wa kuijua nafsi yako utakapotoka katika kundi la dawa. Hizo ni faida. Na mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja alialikwa chakula katika nyumba ya Ummul Haram, Ummul Haram tahta Ubaida bin Samit. Baada ya kualikwa chakula, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijinyoosha kwa muda mfupi akalala. Thumma staikadha wa huwa yadhhak, kisha akaamka hali ya kuwa anacheka kwa furaha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanafunzi wake anaitwa Ishaka radhiallahu anhu akamuuliza, wama yudhihikuka ya Rasulallah, kitu gani kinakuchekesha ewe mtume wa Allah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, uridhu alayya ummati, nilipolala hapa muda mfupi, Allahu subhanahu wa ta'ala amenionyesha umati wangu. Wanafanya nini umati wake? Ghazwata fi sabilillah, wanavyojiandaa kwenda katika njia ya Allah. Yarkabuna thabata fi hadha albahr, anasema watu watapanda majahazi, watapanda mameli, watasafiri kwa ajili ya Allah. Ala al-usrat au mithla muluki al-asrat, watu hao watakuwa watukufu kuliko ufalme wa Kaisar wa Rum. Inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wa siku 3 pia nao uende pale. Kwa hiyo ndugu zangu, sote tuko tayari kuifanya kazi ya Allah. Tuko tayari. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.